Na siku ya leo tunaenda katika kichwa kinachosema mambo muhimu kwa uchumba sehemu ya kwanza. Nimesemaje? Kwa sababu kuna sehemu ya kwanza, itaenda ya pili, hatujui itaenda mpaka wapi, lakini sehemu ya kwanza. Sasa kwa wale ambao jana walikuwepo waliona jinsi ambavyo tumegusa baadhi ya yale mambo muhimu, lakini katika vitu ambavyo jana nimevitaja, nimesema kwamba unapoanza kuingia kwenye mahusiano, kama unakumbuka kuna sentensi hii ya kwamba eneo mlilokutana linachangia sana kutuambia ndoa yenu itakuwaje. Kwa hiyo hii ni onyo kwa vijana, ila kwa wale ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa niliwaambia tunaye Yesu anayeweza kubadilisha maji kuwa nini? Divai. Kwa usije ukaingia kwenye majuto mpaka ukaona kama vile hakuna njia. Inawezekana. Yesu anaweza kutenda muujiza. Kwa hii dozi ambayo inaendelea jana na leo sio ya kwako sana wewe ambaye uko kwenye ndoa. Kama kuna vionjo vya kwako ni vichache, lakini tuna target zaidi kwa vijana ili waweze kujua sehemu sahihi ya kutania. Na tuliona kwamba kuna mdahalo katika neno Edeni kithiolojia, na usije ukatishiwa na huu mdahalo we mtu ambaye sio mwanatheolojia, kwa sababu katika dunia hii ni taaluma mbili tu zinafundisha watu kubishana, ni wanasheria na wanathiolojia. Yaani wao wanafundishwa kubishana. Kwa ukiwakuta wanabishana mahali usiingilie mada yao, wewe sikiliza tu, maana hiyo ni sehemu yao. Lakini neno Edeni lina maana pana. Nikasema mojawapo ya maana yake ni uwepo katika uwepo wa kimungu, uwepo wa Mungu. Na nikamwambia vijana, unapoingia katika swala la kumtafuta mwenzi wa maisha, hakikisha unampata katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Mpate kwa Bwana. Na wakati fulani niliongea sentensi tata ambayo mpaka leo kuna baadhi ya watu wanasema bado hatuja kuelewa. Nilisema Mungu huwa hagawi wachumba. Hana hiyo kazi. Ila anakupa hekima ya kutambua aliye sahihi. Uchaguzi ni wako mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Hakuna siku Mungu atakulazimisha kwambie huyu ndiye. Ndio maana wengine mpaka wanaingia kwenye utaratibu wa kuweka ishara za kuotesha mbegu. Unafikiri Mungu anafundisha agriculture? Anachukua kachupa kamoja anakaweka hivi. Kachupa kengine anakaandika Ashura, kengine anaandika Esther. Alafu anasema nitaomba kale ambao kataota vizuri ndio kenyewe, bila kujali udongo, bila kujali mazingira. Mtu anayefaa ametajwa katika Biblia na sifa zake. Ni kazi yako wewe kurudi katika kitabu cha Mungu Biblia. Ni kazi yako wewe kurudi katika vitabu vilivyovuviwa ili ukasome uelewe zile sifa ambazo zinatajwa hapo. Na leo taangalia baadhi ya mambo haya. Yaani usikurupuke. Na kuna wakati mwingine tunakumbwa na matatizo katika ndoa zetu, tunaanza kumlaumu Mungu kwamba Mungu mbona ulinipa huyu? Yaani kuna saa Mungu hahusiki. Mungu alishakupa maonyo ya kutosha, lakini kwa kuwa ulikuwa umelewa na mapenzi ukasema huyu huyu. Kumbe ulikuwa unaongea katika ulevi. Sasa ule ulevi wako unasingizia Mungu ndiyo kanipa. Hakuna. Sasa tuangalie vitu muhimu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 18. Mambo muhimu. Vijana sikiliza vizuri. Mambo muhimu. Mwanzo sura ya 2 fungu la 18. Sentensi hii tumeisoma jana na tunairudia tena. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Twende taratibu hapo, usikimbie. Unaposoma Biblia usije ukadhani umeielewa. Hebu soma Biblia kwa utaratibu mzuri kabisa. Jana nikasema hivi, msomaji mzuri wa Biblia ni yule ambaye ana tafsiri zaidi ya moja. Maana hakuna tafsiri iliyo kamilifu. Kila tafsiri ina uimara na mapungufu yake. Hebu angalia Kiswahili cha kisasa kwenye fungu hilo hilo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Habari ya jioni. Kiswahili cha zamani kimesema nitamfanyia msaidizi wa, Kiswahili cha kisasa msaidizi wa.
kumfaa. Sasa utulie hapo hapo ulipo. Kuna mtu mwingine, we kijana sasa naongea na wewe. Kuna msichana ambaye utamtazama vizuri kabisa na ukamuona kabisa ni ovyo, hafai. Mliingia kwenye mahusiano ya urafiki na mkafikia stage ya kuyavunja, na unaweza ukalaani laana zote na ukasema hafai, lakini nakupa taarifa, tunza maneno. Asiye kufaa wewe anamfaa mwingine. Na wewe mdada, wewe mkaka ambaye umeachwa, usije ukaanza kusema naona mimi sasa sifai, maana naona kama vile huyu alinikataa na yule alinikataa na huyu alikataa, naona hii dunia mimi sifai kabisa. Na wengine wanaamua kunywa sumu, kunywa, wengine kujinyonga. Kisa ni nini? Asema ameachwa. Tulia. Aliyekuacha alikuwa hamfaani, ila kuna wakwako ambaye anakufaa. Subiri. Unakunywaje sumu kwa sababu ya kuachwa na mtoto wa mwenzio ambaye kwanza mmekutana chuoni, mmekutana da, unasema mimi najiua maana sasa nimeona ameniacha. Tulia, acha stress. Hata hivyo ukiangalia sifa za leo ambazo tutazigusa hapa, utakuja kugundua kwamba katika vitu ambavyo havitaki haraka ni kuingia kwenye ndoa. Chukua muda wa kutosha, jiridhishe kabisa ya kwamba huyu ambaye nakwenda kujiunga naye tutafika mahali panapotakiwa. Ni msaidizi wa kumfaa. Sikia, si kila mwanamke anakufaa na si kila mwanamume anakufaa. Hiyo weka akilini. Kwa hiyo usije ukachanganya mafai. Uchaguzi sahihi huleta furaha katika ndoa. Haleluya. Mtu mmoja kwenye mitandao sijui alitibuliwa na nani, mimi sielewi. Sasa mimi kwa sababu ni mtu wa kijamii, huwa lazima niangalie dunia inaendaje na misamiati mipya ni nini. Kodi ya sasa inayoendelea hapa mjini ni kodi gani? Usije ukajikuta watu wanaongea lugha za Urusi, we uko Kongo. Mmoja akaposti, ni mwanadada, anasema wanaume wote mbwa. Hivyo hivyo. Watu wakaanza kucomment. Akaambia jumlisha baba yako aliyekuzaa, maana na yeye ni mwanamume. Mwingine akaja akacomment chini yake, anasema na wewe uliye posti ni mbwa, maana umezaliwa na mbwa. Yaani wakaendelea kuongea hapo we. Lakini mna habari, chunga sana status, chunga sana posti zako, zinatuambia nini kinachoendelea. Ukiona tu kwenye status mtu ameweka yote maisha, jiongeze. Kuna kitu kinaendelea. Hey. Sasa kuna misamiati mitatu ya lugha ya mkoloni wetu. Mkoloni wetu si mnamfahamu eh? Mwingereza. Wao wana majina matatu kwenye kitu kinaitwa tabia, ambapo kwenye Kiswahili tumeita tabia, ijapokuwa wataalamu wa lugha Kiswahili wananiambia hapana mchungaji usiseme hivyo, maana kuna lugha pia kuna maana zake ila hujazijua. Na mimi natunza maneno, sijazijua bado na niko tayari kuzijua, natamani nizijue. Kuna maneno yafuatayo. Kuna neno linaitwa Pastor Tuvako unaweza ukanisaidia hii. Kuna neno linaitwa character. Kuna neno linaitwa behavior. Kuna neno linaitwa habit. Tumtafutie maua yake. Iko vizuri sana. Sasa character ambayo pastor ameita ni nini? Tabia. Huwa haibadiliki, iko vile vile. Na jana niliwaambia chochote unachokiita kibaya kwa mtu kilikuwa kizuri, shetani ndiye ameongeza tu ikawa kibaya hapo mbele. Unachokiita ubinafsi tumeumbwa nao ili tuweze kuishi maisha ya kujitunza. Haleluya. Ila ikizidi ukawa unajifikiria we mwenyewe, ndio inakuwa tabia mbaya. Kwa kila kitu Mungu amekiweka ndani yetu. Sasa tabia ile kuu ambayo ni character haibadiliki. Na Mungu ametuumba hivyo ili tuunde dunia nzuri yenye sura nzuri. Hata maua hayana rangi sawa. Haleluya. Sasa unapoingia katika kuangalia mwenzi wa maisha, angalia character, tabia.
Usiangalie behavior, usiangalie habit, kwa sababu character ni kitu kinachodumu. Mfano, wale ambao mmejifunza lugha ya alama, naweza nikapatia patia au nikakosea. Angalia kinachokifanya. Herufi gani hiyo? Aha. Hii herufi kwa katika lugha wanaita A character, B character, C character. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo A character ukienda Marekani ukaiandika ni A, ila wanaweza wakatamka tofauti. Unaweza ukasikia sisi tunasema A, mwingine akasema A, unaona amevutia kidogo, mwingine akasema A, lakini ukimwambia hebu sijakuelewa, hebu iandike, akiandika inakuja pale pale. Kinachoangaliwa katika kuingia kwenye mahusiano ni character, tabia, maana hiyo haibadiliki, itadumu siku zote. Mungu atusaidie sana. Behavior ni ile ambayo mtu anabadilika kulingana na mazingira. Yaani sasa hivi mimi ninavyoongea hapa nafundisha masuala ya familia hapa. Mkanikuta nimepanda hapa mimbarani nimevaa bukta na t-shirt. Na waambia mambo muhimu kwa ajili ya wachumba au track. Na niko serious kabisa. Mnatazama hivi mchungaji akili ziko? Lakini mkaona nimevaa track, alafu nimevaa t-shirt na kuja nawaambia umuhimu wa mazoezi. Sinaanza kuja kuja hiyo eh? Sasa kuna watu ni wataalamu wa maigizo. Akimtaka msichana au akimtaka kaka ili aingie kwenye mahusiano na akamjua ni mtu wa kiroho, atahakikisha anacheza kulingana na mdundo wa ngoma mpaka ampate. Anakuja kanisani amewahi, anavaa suti na tai, na kuna dhehebu moja linaongoza kwa kuvaa vizuri. Msije mkaniambia nimewasema wa Sabato. Na sasa anachukua na Biblia. Na ukimwona akiingia kanisani, kwa sababu anaelewa wazazi wa huyu msichana wako makini na mvulana wa kiroho, anaangalia wamekaa upande gani. Anafika kwenye kiti anakaa kwanza, anasali sala ya moyoni kwanza. Ukiangalia pembeni ana Biblia kama tatu, Good News, King James, alafu ana kitabu cha Ellen White cha Messages to Young People. Vitatu vyote amevishika hapo. Mwisho ukipeleka taarifa kwa mama yako kwamba fulani ananichumbia, mama anakuambia huyo ndiye anayefaa huyo. Subiri aingie ndani. Wanandoa wote mnaonisikiliza, mtakubaliana na mimi, kuna rangi mliziona kwenye ndoa mlipoingia ambazo hamkuziona kwenye uchumba. Vumilia. Na tuliapa kwa shida na kwa nini? Hey, tutaona huko mbele ya safari vizuri. Angalia character, ni ya kuchunga sana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 fungu la 2, angalia maneno haya. Naomba Mungu atusaidie tuweze kuelewa hili. Tutasoma saikolojia, tutasoma research zote, lakini nataka niwaambieni kitabu ambacho kina ukweli wa mambo yote ni Biblia. Hakuna kitu hakijasemwa ndani ya maandiko. Hakuna. Kila kitu kipo. Mwanzo 24:2. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu. Ilikuwa ni mfumo wao wa kuapishana. Na walikuwa wa zama hizo hawavaagi suruali, walikuwa wanavaa nguo kama za Kimasai vile. Kwa anamwambia weka mkono wako hapa, akaweka, sema nakuapisha. Zama hizo ukimwambia mtu weka mkono kwenye paja langu alafu muapishe, akikiuka kiapo anakufa. Kwa hiyo anasema weka hapa, akaweka. Fungu la 3. Nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao nakaa kati yao. Yaani aliwaangalia tabia zao akasema hawa hawafai kuwa wakwe, haiwezekani kabisa. Angalia fungu lile la 4, twende sambamba fungu la 4, Mwanzo 24, usiondoke hapo. Fungu la 4.
Bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Fungu la 5. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi uliotoka? Fungu la 6. Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Fungu la 7. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Twende vizuri hapa. Hoja mtwalie mke kutokea huko, ila yeye asirudi. Kwa hiyo habari ya kurudi kwake staki, asirudi. Lakini mwanamke wa Kikanaani asiingie kwenye mji wangu. Kuna vitu mzee amevitazama akasema hawa wanawake tabia zao haziko sawa sawa. Sasa sisi tuliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatuangalii tena makabila, tunaunganishwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa tunachoangalia ni kwamba huyu amempokea Yesu, ndicho kigezo kikuu hapo. Sasa angalia kitu cha msingi sana. Kijana, kama unaandika, andika hii. Namba 1, katika kutafuta mwenzi, nenda na malaika wa Bwana. Anasema malaika atakutangulia, atakuwa mbele yako. Malaika wana kazi nyingi. Kati ya vitabu ambavyo viko jikoni mpaka sasa hivi sijamalizia, uendelee kuniombea, ni kitabu kinachoelezea malaika na kazi zao na majukumu yao katika maisha yetu. Wana kazi zao. Na kuna mtu mpaka utaingia kaburini, jeshi la malaika ulilopewa na Mungu, kuna ambao hawajawahi kufanya kazi. Hujanielewa? Hebu kidogo tu twende deep kidogo ili huenda ikatusaidia kusoma Biblia kwa kina huko baadaye. Kuna malaika ambaye kazi yake tu anahusika na maji. Yeye yuko kwenye kitengo cha maji. Ingekuwa ni duniani tungempa wizara ya maji. Kuna mtu ananitazama sasa, wewe mchungaji unatoa wapi hili neno? Lipo kwenye Biblia. Nenda kaangalie mapigo 7 ya mwisho. Wakati pigo moja linapigwa kwenye maji, maji yakawa damu. Mwandishi wa Ufunuo anasema, nami nikamsikia malaika wa maji akisema. Kwa hiyo kuna malaika na kitengo cha maji peke yake. Yaani kuna malaika ambaye yeye anahusika tu na kuzingatia kwamba ule chakula chako salama usije ukapaliwa. Basi. Ndio jukumu lake. Wewe ni mtoto wa kifalme. Haleluya. Yuko kuna malaika ambaye kazi yake yeye anahusika tu na biashara zako tu. Sasa unaweza kusema mchungaji, sasa inakuwaje mpaka unakufa wewe malaika wengine hawajafanya kazi? Kwa sababu ya ujinga wako. Sijasema upumbavu. Kutokufahamu. Angalia Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kuna malaika wa vita, kazi yake ni vita tu. Ndio anatajwa, anaambiwa Mikaeli atasimama. Alikuwa anawakilisha hilo. Najua kuna mdahalo katika hilo. Lakini kuna malaika wa vita tu. Malaika wa vita aliposhuka katika kambi ya Washami, aliharibu kabisa Washami. Biblia inasema aliua watu wengi siku hiyo. Wewe unapoenda kutafuta mwenzi, unaenda na nani? Tunapoongea ili swala kwa sisi wa Afrika, tunaweza kuelewa zaidi kuliko watu waliotoka bara lingine. Ninyi ni mashahidi, kuna watu ambao wameolewa kwa uchawi. Yaani kapigiwa kitu mpaka akachanganyikiwa na akaolewa. Dawa ikiisha ndio anashtuka, hivi niliolewa olewaje? Au wenzetu wengine ukiwaambia nakwambia hicho kitu hakiwezekani, lakini sisi tunajua. Nyinyi si ni mashahidi hapa Ubungo kulikuwa na tabia unasalimiana na mtu alafu unashangaa hela zimeisha mfukoni. Ziliondoka ondokaje? Ulimpa mwenyewe. Vivyo hivyo kuna malaika ambaye Mungu atamtuma akusaidie ili usijichanganye kujifungamanisha na mtu ambaye hata kufaa kwenye maisha yako. Mungu atusaidie sana. Kazi za malaika ni nini? Kijana, andika hii ili uwe mtu wa maombi sana katika uchaguzi wako. Zaburi 34 fungu la 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Kuna saa utaingia kwenye majanga makubwa we kijana, katika masuala ya mahusiano makubwa sana. Na utakapofika huko kuna saa malaika wa Bwana atatumwa ili akupiganie na atakutoa. Haleluya. Na Bwana atakutoa kwenye mazingira ambayo hayafai. Usije ukamwacha Bwana hata siku moja. Atakupinga wakati mwingine. Nimesemaje hapo? Kuna saa malaika inabidi akupinge, maana unaongozwa na mhemko. Wanasaikolojia wanakubali kabisa kwamba wakati wa kuchumbiana, sijui nitumie neno kuchumbiana maana kama haliko sahihi sana, wakati wa urafiki wenye lengo la uchumba, tutaangalia hizo stages za mpaka kufikia kuoana.
Mara nyingi vijana wanaongozwa na homoni, vichocheo ndio vinaongoza. Hawaongozwi na uwezo wa kufikiri na kupambanua mambo. Ndio maana wanachati mpaka saa 8 ya usiku na hawachoki. Mpaka akienda kazini anasinzia. Ukimuuliza ilikuwaje, ni kwa sababu usiku wote walikuwa tu ni hapo pap, wanachati tu usiku. Alafu wanaagana viagano ambavyo huwa haviishi. Tulale sasa, tulale. Jamani, au nimekukumbusha enzi zako na wewe. Mnakumbuka wakati wa Tigo ile inaanzaanza ule nani, ikiwa inaitwa Buzz. Wanaoelewa ni wale tu wa miaka ya kutosha. Pakiwa na zile simu za Siemens ndogo zenye kakidole zile. Ukizima ikipotea kuna kama kachura kanapotea vile. Ndio zama hizo sasa. Homoni ndio inakuongoza. Akina mama hawa kuna saa wanapata shida kuwashauri wasichana kwenye umri huo. Wanapata tamaa, anamwambia huyu mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano hakufai. Anasema ndio huyu huyu. Wengine mmeshuhudia watoto wenu mpaka wameacha shule. Haelewi kabisa, unamweleza kila kitu haelewi. Nikwambie mama yangu, nikwambie ndugu yangu, baba yangu, wakati huu ndio wakati wa kuomba sana ili Mungu akupe hekima ya kuongea na huyu msichana na huyu mvulana. Kuna saa malaika wa Bwana atakupinga. Hesabu 22 fungu la 22. Hasira ya Mungu ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpinga. Basi alikuwa amepanda punda wake na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Unisikilize hapa vizuri. Kuna saa kwa kuwa Mungu anakupenda sana we kijana, mvulana, msichana, ukaamua kujiingiza kwenye mahusiano yasiyo salama, ukaendelea kusukuma huko, wazazi wanakuonya, ndugu wanakuonya, Mungu naye anaingia kwenye kiwango anakuonya, maana anakupenda. Na wakati mwingine ndugu zangu niwaambieni, tunabebwa na maombi ya wazazi wetu. Haleluya. Kuna saa ndio natubeba tu, we mwenyewe akili haipo. Mzazi huku anaomba, anamlilia Bwana, Mungu msaidie mtoto wangu, Mungu msaidie. Kijana haambiliki. Mwisho Mungu anasema siwezi kumnyamazia mzazi anayeomba kiasi hiki, nitaingilia kati. Mungu anaingiliaje kati? Kama alivyompinga huyu nabii alikuwa anakwenda kuwalaani Waisraeli. Kuna saa Mungu anaweka kitu mbele yako, analeta ugomvi kati ya nyie, mnagombana kweli kweli, na unasema sijui ni kitu gani, kumbe ni Mungu anakupinga, maana ameona mtoto wake anaingia kwenye athari kubwa huko mbele. Mungu atusaidie sana. Niwaambieni hata nyie watu wazima mlioko hapa, tuacheni unafiki, tuongee tu mbele za Mungu ukweli. Yeyote ambaye unapitia magumu kwenye ndoa yako sasa hivi, kama utakuwa mkweli, kuna viashiria Mungu alikuletea vya maonyo ila ulivipuuza. Nimeshatoa hiki kisa mara kadhaa, na hata leo kabla sijaja hapa nilimuomba muhusika, nikamwambia naenda kufundisha leo na niruhusu, na nimeshakirudia, akasema nenda tu mchungaji ukatoe. Wakati mimi nachunga Tegeta, akaja binti, ndoa imekaribia, akaniambia mchungaji, kuna ndoto nimeota. Katika ndoto hiyo nitaifupisha tu, lakini katika moja ya vitu alivyoota alikuta kwamba anaingia anapiga march kwenda kanisani na mchumba wake, lakini alivyogeuka kumwangalia ameshika mkono, akagundua ni mkono wa nyoka. Akachukua ndoto ya kawaida, ikajirudia tena kwa staili nyingine. Siku nyingine akaota tena kwamba ameshafikia kiwango sasa, wameshaenda kwenye ndoa imeshafungwa, wako mahala fulani kama shambani wanafanya kazi, na akashtukia wanalima pamoja, lakini anakuta huyu mtu amegeuka amekuwa nyoka. Kwa hiyo zikajirudia mara kadhaa. Sasa alivyokuja kuniona wakati anatetemeka kabisa, anasema ndipo ndoto nyingine imejitokeza, mchungaji nifanyeje? Nikamwambia mimi sio mtabiri na sio mtafsiri wa ndoto, lakini muulize Mungu, kuna kitu anakuonya. Wakati huo mapenzi yamekolea kweli kweli. Anyway, mambo yalienda yalivyoenda, wakafunga ndoa. Mimi nilisahau, nakutana na watu wengi. Baada ya muda kadhaa anakuja, anambia pastor, unanikumbuka? Anambia sikukumbuki vizuri. Mimi ndio yule fulani. Ah, ndio wewe. Anasema nimekuja. Unaona hii alama hapa? Nimetaka kuuawa mara mbili. Anasema ndume ilinitandika nikapoteza fahamu. Nimekuja kuamka tena huko baadaye, wakati nazinduka tena, alivyoona nimezinduka akapiga tena nikapoteza fahamu. Ina maana huyu mtu alikusudia kuua. Maana yangu ilikuwa ni nini katika story hii?
Kijana, chunga sana maonyo ya Mungu anapokupatia kwa njia mbalimbali. Usikimbie tu ukasema inaenda tu. Hata hivyo mimi nawaambia watu, mnaowadanganya watu, mnawaambia umechelewa kuolewa, umechelewa kuoa. Hivi mnalinganisha na nini? Yaani kuchelewa unamlinganisha na nani? Mimi kwa maoni yangu ni bora uchelewe upate mtu sahihi kuliko uwahi upate kimeo. Kitakusumbua. Hey. Nafikiri mlishawahi kuona yule mchungaji aliyetangaza wakati ule kwamba kila mmoja alete mzigo wake kwa Yesu. Ndume ikashika mke. Huu ndio mzigo wangu. Zaburi 32 fungu la 8. Malaika wa Bwana atakushauri, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Fungu la 9. Msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Kwa matandiko ya lijam na hatamu sharti huwazuia hao, au hawatakukaribia. Hivi vitu viwili muhimu vizingatie. Mungu ukimshirikisha kwenye uchaguzi wako, kubali kushauriwa na yeye. Haleluya. Kubali kuongozwa na yeye. Weka hisia zako pembeni. Acha hekima ya kimungu ndio iongoze. Sasa shida ni kwamba kuna saa tunataka vya kwetu. Mnamkumbuka Samsoni, baba yake akamwambia, hakuna mwingine. Anasema huyo ndiye nimempenda. Ila Samsoni naye alikuwa hajambo. Wewe yule jamaa ninamtazama. Akaenda kule akanyang'anywa mke. Hajakaa sawa, akaenda Gaza. Unajua story iliyosambaa ya Samsoni ni ya Delila. Ila yule jamaa ana story kama tatu. Gaza nako huko neema tu inamfuata. Akaingia huko tena kwa changudoa wa kulipia. Yuko ndani, ndume zikazingira huko nje. Mungu anamtafuta tu. Yaani kuna watu kijana, Mungu anakutafuta kila sehemu unayoenda, lakini bado husikii. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia ambaye alikuwa na sifa za ajabu sana, anaitwa Rebeka. Huyu ndiye wa kuangalia na kuona mifano yake kadhaa. Tafuta sifa za Rebeka kwa mwenzi mtarajiwa. Mwanzo 24:13. Tazama nimesimama karibu na kisima. Mnamkumbuka yule jamaa yule ambaye aliambiwa na mzee Ibrahimu, weka mkono wako kwenye paja langu nikuapishe. Mnakumbuka eh? Akaenda akafika pale. Sasa kuna wale watu ambao wanasema mimi nasubiria Mungu anioteshe, yule atakayeniletea kwenye ndoto ndiye. Kuna saa ndoto zako ni matokeo ya kitu ulichokiwaza kutwa nzima, sio Mungu. Hivi umekula parachichi, ukapiga karanga mbichi, ukagonga muhogo wa kuchoma, ukapiga mtindi, alafu baada ya hapo ukakutana na mahindi ya kuchemsha na mayai ya kukaanga. Usiku ukilala unaona anga linapasuka, moto unatokea, unatuambia umekuwa nabii, Yesu anakuja. Hapana. Inategemea ulikula nini. Wewe unamwaza Ashura kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu unasema leo Mungu utakayeniotesha ndiye, ukamuota Ashura. Ni mawazo yako hayo. Kuna sifa zimetajwa hapa. Sikia huyu mtu mmoja na kwamba malaika wa Bwana yuko naye, anaweka vigezo. Haleluya. Kuwa na vigezo, ijapokuwa huwezi kuvipatia vyote, lakini utakuta asilimia kubwa vipo. Sikia maneno haya. Anasema Mwanzo 24 fungu la 13, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Fungu la 14, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha ngamia zako pia. Basi huyu nawe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Simple. Hiyo haitaki PhD kuielewa. Usianze kuweka mahindi na kwenye vichupa. Unaweza kusema hata huyu naye aliweka ishara, kwa hiyo na mimi naweka chupa moja Ashura, hii hapa ni Esther, hii hapa naweka ni Zainabu. Bwana Mungu, muhindi utakaoota wenye afya ndiye.
Elewa kinaongelewa kitu gani hapa? Hapa anaongelea tabia za kimsingi za mwanamke anayefaa. Anasema kama ataniona na mimi hanijui, lakini akaamua kunihudumia, huyo anafaa kuwa mke. Haleluya. Juzi nilikuwa naenda kwenye shughuli zetu za huduma za kichungaji, tukaenda maeneo ya Mufindi. Ni juzi tu wiki iliyopita huko. Tukapata tairi likatuharibikia mahali, tuko na mchungaji na kijana wangu hapa, tukaanza kushuka, tunahangaika kuziba pancha, tumehangaika hapo kufungua. Akaja bwana mmoja, hatujui, alivyotuona tu akasimama. Akasema mna shida gani? Tukamsimulia, akasema kama ni spana inawasumbua mimi na spana, ngoja nifuate nyumbani. Tukajua ametukimbia. Akaja na baskeli yake. Tumehangaika naye mpaka mwisho. Mpaka mwisho watu wakaitwa kutoka mjini, maana spana imehangaisha, moja imevunjika. Tukahangaika, yule jamaa tuko naye hakuondoka mpaka mwisho. Baadaye ndio ndugu zetu wa Sabato wanaona, wakaambiwa, wakaja watu wakawa wengi. Walivyokuja sasa watu wanaanza kuja wengi, ndipo mtu mmoja ananong'ona, tumeshamaliza kazi tunakaribia kuondoka, ananong'ona, sio Pastor Mmbaga huyu. Akasogea karibu, mwenzake akamwambia, hey, ndio yeye alikuwa kanisani kwetu hapa, anaelekea sehemu nyingine. Huyu mzee aliyetusaidia akamwambia sasa, unamaanisha huyu ambaye tunamuona kwenye TV? Kumbuka ametusaidia kuanzia. Akamwambia ndio. Akasema acha uongo. Akasema leta simu yako. Jamaa akaleta simu, akaweka, ambia umeona? Nimekuwa naye tangu waharibikiwe mpaka sasa hivi sikujua ni yeye. Unajua mimi kwangu ilinipa picha gani? Huyu alinisaidia bila kunitambua ni nani. Huwa kwa kawaida tunauliza ana mabinti kwake? Maana tunaashumu kwamba kwa tabia yake hii na watoto wake wako. Nyie mnajua kabisa kwamba saa ile ile wakati ametulia pale, akaja Rebeka. Biblia inasema sifa ya kwanza alikuwa ni mwanamke mzuri. Amesema hivyo kabisa. Tena alikuwa ni kaaminifu, ni bikira safi. Ametaja sifa zake hapo kabisa. Kijana, pamoja na kwamba tunatanguliza tabia, ridhika na muonekano inakuwa ni sehemu ya pili, ila ya kwanza ni tabia. Haleluya. Mzuri. Kama mwanamke ni mzuri lakini hana akili, ni sawa na pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Haisaidii chochote. Alivyokuja tu, akaja huyu bwana akamwambia binti, akamsalimia. Binti akasalimia vizuri kabisa. Anasema naomba ukanitekee maji. Akaenda akateka maji akampa akanywa. Alivyokunywa akamaliza, sema nitawatekea na wanyama wako pia. Nilikuwa naangalia kwa haraka tu, haraka haraka hapa kabla tujafunga usikie haya maneno. Nilikuwa naangalia kazi aliyofanya huyu jamaa. Tulia, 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 tulia. Alikuwa na ngamia 10. Kadada kamoja kanafanya kazi ya kulisha, kuwaletea maji ngamia wangapi? 10. Nilidhani ni kazi ndogo, lakini nikaangalia mambo yafuatayo. Ngamia mmoja anakunywa ndoo 5 za lita 20 20. Maana Biblia iko pale imesema wakanywa hadi wakashiba ngamia. Ikabidi nijiulize, wataalamu wa ngamia wanasemaje? Wanasema ni ndoo 5 za lita 20 20. Asa tupige mahesabu ya haraka haraka. Kama ni ndoo 5 za lita 20 na ngamia wako 10, ilikuwa ni ndoo ngapi? Jamani, wale ambao hisabati haijawasumbua. Sio mchezo. Alivyomaliza, nimesoma hicho kisa vizuri. Alivyomaliza, anasema wakati anamalizia, huyu mtumishi wa Ibrahimu akamtazama yule binti akasema moyoni mwake, sasa huenda Bwana amenifadhili. Akanyamaza kwanza. Kijana, kunyamaza kwanza maana yake ni nini? Unaweza ukaona sifa zote unazozitaka, usiwe na haraka kwanza, maana huenda unachokiona sio chenyewe. Hadi aliporidhika. Nisikilize, kesho naingia sehemu ya pili. Ziko sifa za kitabia ambazo ukizigundua kwa msichana Alafu taangalia sifa za kitabia. Ukizigundua kwa mvulana huyo, unasema huyu ana tabia ambayo inafaa katika maisha. Hizo ukizijua hizi muhimu. Moja ya sifa ambazo uziandike ili kesho tumalizie zinazosalia. Moja, sifa za jumla. Andika Mithali 1:7. Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kama kuna sifa ya kwanza, iwe ni kwa msichana iwe ni kwa mvulana, ni kumcha Bwana. Haleluya. Ndio sababu mimi hata sielewi mabosi wanaomiliki mashirika. Umefanywa kuwa CEO wa shirika, wewe ndio HR wa shirika. Una mtu chini yako ambaye amekwambia bosi, siku fulani sitakuja, naenda kwenye ibada, unamfukuza kazi. Hiyo ni dalili kwamba uwezo wako wa kufikiri uko chini. Hujanielewa. Kama unamfanya kazi ambaye yuko tayari kwenda kwenye ibada, mshikilie huyo, maana sio mwizi. Ana hofu ya Mungu kabisa. Ukiona una kavulana au kasichana ambako ni kaaminifu katika uchumba wenu, mkikutana sasa, shida nikiongea hii wataanza maigizo. Maana ukisikia wanakuambia sasa hiyo iliyosema ndio wenyewe. Ukakuta mnaanza maongezi yenu, anakuambia tuombe kwanza. Mshukuru Mungu. Wengine huwa wanakuuliza tunakutania wapi? Ukimtajia eneo hilo lina chips, kuku. Zama hizo wakati akina Pastor Tuvako wanatafuta wachumba, walikuwa wanaandikiwaga barua. Inaenda kanisani na inasomwa. Unasikia kabisa kwenye matangazo, jamani tuna mgeni. Ehe, usimama ndugu, unasimama. Ametoka kanisa fulani, yuko hapa anatafuta mchumba. Kizazi cha leo ukiandikie barua, tusimame tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tumeangalia sehemu ya kwanza tu ya sifa za ujumla, na moja ya sifa kubwa ni kukucha wewe. Shetani anajaribu kwa kila namna kuondoa hofu yako katikati ya vijana. Shetani anajaribu kuwaondoa katika uwepo wako, anawapeleka mbali. Ila leo kwa vile wamesikia sauti yako ikiwaita tena kurudi katika uwepo wako, ukatuinulie wasichana wanaokuheshimu, ukatuinulie wavulana wanaokuheshimu. Hebu uchaji wa Mungu ukawe kipaumbele kati ya sifa zote za kitabia, ili ukawasaidie vijana wetu kutengeneza nyumba zenye ibada na maeneo ya ibada katika familia zao, ili watoto wakaandaliwe kuwa makuhani na walawi wajao katika zile nyumba. Yuko mtu katikati yetu ambaye huenda na changamoto katika masuala ya uchumba, mpatie hekima na maarifa. Mtumie yule malaika atakayemuongoza. Ikiwa ni kumpinga anapoenda njia mbaya, akampinge. Ikiwa ni kumuongoza katika njia nzuri, akamuongoze. Tufundishe kuisikia sauti yako na kuitii. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kesho tunaingia sehemu ya pili.